Kwenye kali ya kitaa, kali yako tunaing'aza, wasanii msionekana tumewaletea mwangaza. Ili pindi la kijanja, habari hii sambaza. Kama wewe ni mkali basi kamata kipaza. Semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV ipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV. Oya semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV chimbo ipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV.
Yo, what's good Dar es Salaam, ladies and gentlemen, brother and sister. But hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, mashavu ya kutosha wanangu wa YouTube. Cha kufanya ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na burudani ambazo sisi tutakuwa tunakuletea. Eh bana, hii ni season 2 ya Kali wa Kitaa. Eh bana, leo nimekuja kukudondoshea wakali ambao wanapatikana Kiwalani kwa Gude. So cha kufanya, dondosha komenti zako nyingi sana hapo kusema kwamba hawa ni wakali ama si wakali. Mimi naitwa Mazingzong Zela Maelekezo Bisho Swazi na choka kuelekeza alela akatu.
Kali ya Kitaa. Kali ya Kitaa.
Yo, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, TikTok, lakini asante kwa wewe ambaye umesubscribe kupitia YouTube channel yetu Kwaro TV. Ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza ambaye unapata taarifa na burudani ambazo sisi tunakuwa tunakuletea. Bana, mwaka umeanza 2026. Hii hapa ni season 2 ya Wakali wa Kitaa, na nimekwambia kwamba leo nipo Kiwalani kwa Gude, nimekuja kukutana na wakali ambao wanafanya mziki wa Singeli. So kupitia comment section yako pale, cha kufanya tu ni kudondosha komenti zako kusema kwamba je, hawa ni wakali? Je, umewapitisha kama wana ukali ambao sisi tumezoea kupitia Kwaro TV? Taratibu zetu ni kukuletea wakali ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Singeli. Hii ni moja kwa moja kutokea Sobibo. E bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unyama mwingi.
Unyama unyama.
Mbona umepoa sana mzee wangu?
Hamna fresh.
E bana, wewe unafahamika kama nani mzee wangu?
Bwana mimi nafahamika kama Phantom Bashau.
Nani?
Phantom Bashau.
Phantom Baba Shao. E bana, mwenzangu hapa
Mi nafahamika kama Yuzo Msenegali.
Yuzo Msenegali.
Yeah.
Okay, e bana, mimi swali langu la kwanza kwenu ningependa kujua kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi kuimba mziki wa Singeli na si mziki mwingine, maybe Bongo Flava ama piano, taarabu, ama kaswida, mkaamua kufanya mziki wa Singeli. Kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi muamue kufanya mziki wa Singeli?
Tumeamua, unajua kitu chochote huwezi kufanya bila kukipenda. Kwa mimi nafanya kwa sababu na nakipenda. Napenda mziki wa Singeli. Ya, sijataka kupenda Bongo Flava. Ila simaanishi kama sisikilizi Bongo Flava, ila napenda mziki wa Singeli.
Kwa maana yake wewe umekuja kwenye Singeli kwa sababu unapenda mziki wa Singeli. Lakini Singeli ni kazi mzee wangu.
Ya, naelewa.
Sasa wewe umependa kufanya mziki wa Singeli ama unafanya kazi ya mziki wa Singeli? Yaani hapo sijaelewa hapo, yaani imekaaje hiyo kwa upande wako?
Ya, mi nafanya na pia naipenda kwamba nafanya kibiashara na naipenda, lengo nifike sehemu fulani ambayo wenzangu nimeona wamefika na mimi.
Okay, kwa upande wako Phantom, kitu gani ambacho kimekufanya wewe uingie kwenye mziki wa Singeli na si mziki mwingine ambao watu wengine tunaona wanafanya kama Bongo Flava ama piano, taarabu hivyo?
Kwa sababu tangu utoto wangu mpaka hapa nilipofikia, nilikuwa napenda kusikiliza muziki wa Singeli. Kwa mpaka hapa nilipofikia nikaamua ngoja nianze kuimba na mimi.
Ndio. Kipindi upo mtoto, msanii gani wa Singeli kipindi hicho ambaye ulikuwa unamsikiliza ama ulikuwa unasikia ngoma zake?
Dogo Elisha.
Dogo Elisha. Hii hatari kabisa. Bana Dogo Elisha, popote ulipo mwanangu Talamento. Bana Phantom anasema kwamba tangu uko mtoto alikuwa anakusikiliza. Okay, kwa upande wako Msenegali, hivi kuna kitu gani ambacho unahisi kimekosekana kwenye mziki wa Singeli kwa sasa hivi? Nazungumzia ubunifu kwa wasanii wa Singeli ambao kwa sasa hivi wanasikika na wamepata airtime. Je, wewe kama mkali ambaye unatamani kupewa nafasi, je, una ubunifu gani mwingine ambao unatamani kuja kuuonyesha ili watu uwape sikio wa kusikiliza wewe Msenegali?
Kwa ubunifu ni kama mwenyewe tu unavyofanya kazi zako, unavyoimba, juhudi zako, sawa, ndio pale pale unakuja ubunifu wa kufanya kitu kizuri.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu huwezi kuwa mbunifu bila kupenda kazi yako, bila kufanya kazi yako kwa wakati, kutekeleza kazi zako kwa wakati, kazi ambayo inahusiana. Unajua kabisa hii kazi ndio kitu ambacho kinaniingizia hela na ambacho natamani kiwe nakitegemea ya mpaka navyoendelea huko mbele. Kwa hiyo mambo ya ubunifu upo, ubunifu upo. Ya sinasikiliza mziki na wapo wasanii wengi ambao unaona wana ubunifu mkubwa. Kwa hiyo tunajifunza kupitia wao tunavyowasikiliza na sisi tunakuwa tuna
Sawa, kwa upande wako Phantom, then nitarudi kwako Msenegali. Wewe unaamini una ubunifu gani ambao umekuja nao au staili gani ambayo wewe unaamini umekuja nayo itafanya mashabiki ambao time hii hapa wanakuangalia kupita Kwaro TV na mashabiki ambao wanapenda muziki wa Singeli utawafanya wageuze masikio yao kukusikiliza wewe? Kitu gani?
Bwana, mimi nimekuja na miziki yao sasa hivi wanasema.
Umekuja na muziki yao.
Miziki yao.
Hiyo muziki yao ndio ipoje mzee wangu?
Na utaisikia tu mbeleni hao.
Utasikia tu.
Miziki yao.
Bwana Phantom anakuambia kwamba yeye kitu ambacho amekuja nacho ni muziki yao. Msenegali, hapo nilikuwa na swali moja ambalo nataka nikuulize kwamba umesema una ubunifu ambao umekuja nao. Je, msanii gani ambaye unamuona kabisa yupo kwenye mainstream pale, yani wasanii ambao wana majina, amepata airtime lakini unaamini hana ubunifu wowote, yani anabebwa bebwa tu, yani hivyo msaidie Mungu hivyo. Msanii gani unaweza kumtaja?
kwa hilo
Yaani usiogope, yani kabisa ukiangalia unaona, sasa jamaa mbona yule pale mimi haniwezi hata kidogo, yani anafanya fanya tu hivyo. Lakini yuko pale.
wasanii wapo ila kwamba
Kama nani? Wewe taja jina tu hata mmoja.
sasa shida umesikia? Iko hivi, mimi mwenyewe ujue bado level yangu sio kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba msanii fulani hajui.
Basikia. Wewe
Wasanii kwa sababu mimi mwenyewe nina level zangu ambazo naweza kumwambia bwana we fulani hujui, najua kabisa unamweza na maisha ambayo tunayoishi yote yana umeona. Na hata kama hivyo kwamba
sawa, tulia, najua ya sawa. Msanii gani ambaye umkubali? Yaani umkubali hata kidogo. Yaani wewe, yani unamsikia anaiti lakini wewe umkubali.
msanii ambaye simkubali kabisa yani wa Singeli.
Ndio.
Da bwana, msanii ambaye mimi simkubali wa Singeli.
Yaani usiogope, wewe mtaje, unajua mtaje tu bwana. Phantom mkubali.
Tufanye Phantom.
Du, hii kali. Hiyo kwa upande wako wewe Phantom, msanii gani ambaye unaona kabisa yupo kwenye airtime also bwana, lakini unaona kabisa yani jamaa hajui na hana chochote, sema tu kwa sababu Mungu nisaidie, ndio hivyo yani ile msaidie Mungu, wewe mtaje usiogope nani?
Mimi naweza nikasema Msenegali na.
Msenegali. Du.
Hawezi kitu, hawezi kitu.
Msenegali hawezi kitu. Bana, ndio maana nikakwambia hii hapa hii ni nani mkali au sababu kupitia mtaani kwako, na leo tupo Kiwalani kwa Gude hapa maeneo ya Sobibo, tupo na wakali wawili. Wenyewe wamesema kwamba huyu hawezi kitu, huyu hawezi kitu. Hapa niko na Phantom, huku niko na Msenegali. Bana, baadaye baadaye utaweza kuona performance live kutoka kwao. So cha kufanya tu ni kuendelea kutulia hapo hapo kwenye Instagram, kwenye TikTok Kwaro TV, lakini kwenye YouTube pia Kwaro TV. Bana, mimi nina swali moja. Ukiwekewa, naanza na Phantom. Hapa kuna Dulla Makabila, hapa kuna Divoice. Wewe unaenda kwa nani?
Mimi nitaenda kwa Divoice.
Kwa nani?
Divoice.
Divoice. Kwa nini?
Sababu zipo nyingi.
Ya kwanza anajua kuimba, ya pili sauti anayo, ya tatu.
Anajua kuimba. Sauti anayo. Ya tatu hamna, siwezi.
Bana, nimeuliza swali. Hapa kuna Divoice, hapa kuna Dulla Makabila. Phantom amesema nenda kwa Divoice. Cha kwanza amesema anajua kuimba, ana sauti. Kamtupa King wa Singeli. Msenegali kwako. Hapa kuna Dulla Makabila, hapa kuna Divoice. Unaenda kwa nani?
Na hapo mimi nitaenda kwa Dulla.
Dulla.
Yeah.
Kwa nini? Alafu nyinyi mbona mnapingana pingana nyinyi washikaji eh? Nyinyi mnapingana pingana sana eh? Eh?
Hamna hatupingani ya. Yaani sasa mtu unataka useme kitu ambacho unakiona kwamba kiko sahihi, ila haimaanishi kwamba yule hajui. Wote nawasikiliza, ila kwamba kiufupi kwamba Dulla mimi ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza singeli zake, yani kwamba ile kipindi ndo niko shule mara nyingi nasikiliza sana singeli za Dulla.
Sawa. Sawa, hapo unaenda kwa nani? Dulla Makabila.
Dulla Makabila mitaani nini sijui huwezi kwenda kokote hujaula mambo kibao kama hivyo mtaani nini. Kila mtu sasa ana wakati wake, kwa hiyo simaanishi kwamba yeye Divoice kwamba simshabikia au ndo sipendi ngoma zake, hapana. Ila mimi namshabikia Dulla.
Okay, sawa. Bana, ukipata nafasi ukaambiwa uwashauri wasanii wa Singeli, Phantom, wewe utawashauri kitu gani? Chochote, ili tu muziki wetu unyooke. Yaani kitu gani ambacho unaona labda wasanii wa Singeli wanafeli tofauti na wasanii wa Bongo Flava? Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri?
Tupo serious na mziki wetu wa Singeli.
Fanyaje?
Hatupo serious na mziki wetu wa Singeli, ndio maana tunafeli.
Hatupo serious.
Masiala mengi.
Je, wewe ambaye ndo unachipukia Phantom sasa, unawaahidi nini sasa mashabiki? Je, huo serious tutaweza kuona kwa Phantom ili kupeleka Singeli to the worldwide?
Ndio serious hapa upo kwa sababu napenda mziki na nimeamua kufanya mziki.
Yeah. Kwa upande wako ndugu yangu Msenegali, kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wasanii wa Singeli Tanzania ili kuhakikisha kwamba mziki wetu unasogea na unavuka mipaka? Kitu gani cha kuwashauri?
Kitu cha kuwashauri kupambana na kama alivyosema huyu Phantom kwamba kuwa serious na kitu unachokifanya.
Yeah.
Ya, na tunaona wengine wanafanya serious. Kwa hiyo kila mtu na jinsi ambavyo anafanya muziki tunaona. Wapo wanafanya serious, wapo ambao hawafanyi serious. Ila hatuwezi kujua sababu nini, wengine inatokana na mazingira yao.
Yeah.
Ya, kwa hiyo.
Sawa, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii au sio bana, TikTok, Instagram, kuna rumors ambayo inaendelea. Kuna wasanii wanaiti kupitia kuimba nyimbo za watu. Yaani unakuta nyimbo aliimba Dully Sykes, nyimbo aliimba Belle 9, nyimbo sio aliimba Kayumba, mtu anapita nao kwenye fashion ya muziki wa Singeli, afu mtu anaiti. Je, kwa nyinyi wasanii ambao ndo mnachipukia au sio bwana, wakali wapya kabisa, mnazungumzaje hili swala kwamba msanii anakuwa hiti, anapata mashow, anaonekana msanii mkubwa, lakini kilichombeba kuimba copy, yani anafanya copy ya muziki ambao ushafanyika before, either Bongo Flava au muziki mwingine wowote. Je, kwa upande wako Msenegali, wewe hapo unazungumziaje watu kama hao?
Mimi nazungumzia kwamba sio vibaya kwa sababu nao ni wasanii underground hawajulikani. Kwa hiyo naye inachangia.
Sasa anakuwa wanapiga maiti yanko, yani haumizi kichwa, si unanielewa?
Inategemea sasa, unajua kuna jinsi ya ubunifu kama unavyosema. Hasa hapo ndo unatokana na ubunifu. Unaweza ujue kama kwa mfano kama msanii nyimbo labda ya Harmonize.
Hivi kwa mfano unawajua wasanii ambao wameiti kwa nyimbo za watu, unawajua? Unaweza kanitajia? Ambaye ushasikia wameiti afu hii ukisikiliza mtu kapita nyimbo ya mtu, yani nyimbo ishafanywa nini hivyo, unajua kwa mfano unaweza kutajia?
Watu ambao wamepita katika nyimbo za
Afu unaona wameiti.
watu yani. Pale kuna msanii gani yule?
Phantom wewe hujui kweli?
Anajua.
Wewe umjui hata mmoja?
Mimi mwenyewe simjui.
Umjui hata mmoja? Wewe manager? Huyu hamna msanii yoyote ambaye unamjua ambaye ameiti kwa kuimba kopi ya nyimbo ya mtu mwingine, yani ameimba nyimbo ya Bongo Flava ama whatever. Msanii yoyote ambaye nyinyi mshamjua, mshamsikia.
Ujue wapo, sema ndo hivyo. Kuna yule ambaye ameimba nyimbo ya Jay Melody
Yupi anaitwa nani?
yule msanii anaitwa nani yule?
Hiyo nyimbo je, Melody ipi hiyo? Je, Melody ipi?
Kuna nyimbo ya Jay Melody inaitwaje ile? Halaiki. Halaiki ngoma ile ya Bongo Flava ile.
No. Eh bana, hii ni Kwaro TV. Eh bana, wasanii wanashindwa kuwataja wasanii wenzao ambao wanafanya bana, yani copy au sababu bana, mtu anachukua Bongo Flava anafanya version. Kwa mfano kuna demo mmoja hivi ni Tifa nani? Tifa nani yule?
Demu gani?
Anaitwa Latifa. Kuna msanii mmoja hivi nishakusikia nyimbo yake anaitwa jina lake Latifa, mwisho si nani, wewe mjui? Latifa si nani wewe mjui Phantom?
Mwenyewe si.
Latifa nani si nani? Wewe meneja.
Hapana.
Nani si sio Tifa Dangote? Yule jina lake mwisho nyimbo imeiti.
Ndio maana wamesemaje wasanii wengi underground wapo wengi.
Nyimbo ile kapiga Kayumba.
Kwa hiyo unaweza kuta kwamba kuna msanii anatoa nyimbo kupitia nyimbo labda ya Marioo au ya msanii gani, anachukua kipande chake anatoa hiti naenda mjini.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba ukisema ufuatilie wasanii underground ambao wanatumia kwa njia hiyo wako wengi, na mpaka wakubwa wasanii wengine tunaona.
Kama yupo wewe msanii gani mkubwa ambaye unamjua nitajie?
Hapo acha basi.
Au nyimbo gani?
Au acha.
Okay, sawa. Natamani kujua mipango yenu, yani mmejipangaje kwenye mziki, matarajio yenu au sio bwana, mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwenu nyinyi Phantom Msenegali? Yeah.
Bwana, swali hilo naona kali najirudia hilo. Ulishaniuliza.
Nishakuuliza. Kwa nini unasema hivyo? Nimekuuliza kwamba natamani kujua mashabiki zenu, matarajio yenu nyinyi kwenye mziki hapo mbeleni yako vipi?
Matarajio yetu ni makubwa yani.
Yeah.
Kwa Sababu tumeanza mziki sasa hivi hatuna DJ, tunatumia biti za kudownload.
Yeah.
Ila kunapoendelea huko vifaa vyote vitapatikana na tutafanya mziki wetu vizuri.
Kuna project yoyote ambayo ushawahi kufanya kurekodi hivi ngoma kadhaa?
Kurekodi nilirekodi ngoma kama mbili hivi, ila DJ wangu sikumuelewa kabisa.
Ah, DJ kumuelewa. DJ wa chochoroni. Anaitwa nani?
Siwezi kumtaja kwa jina.
Unaweza kumtaja? Sasa unaficha nini mzee wangu?
Hamna, hata mwenyewe akija kuona hizi video sijui nini atajisikia vibaya hata.
Yeah. Sawa, kwa upande wako Msenegali, tutarajie kitu gani? Je, kuna project zinakuja hivyo na vitu kama hivyo?
Project siwezi kusema zinakuja bila malengo.
Yeah.
Ila kwamba na imani kwa uwezo wa Mungu zitakuja na nitapambana ili iwe hivyo kama unavyotaka iwe.
Kuna ngoma ambazo ushawahi kurekodi before
Zipo.
kama ngapi hivi?
Hata kama zipo kama 6 hivi. 6 zenyewe zinaweza kuwa kidogo, sema nimerekodi zaidi ya 10. Ila ndio hivyo.
Unaweza kutaja ma DJ ambao ushakufanya nao kazi ama ma producer tuwajue?
Ma DJ, producer mwingine alikuwaga producer wa kwanza ambaye nimefanya naye yani katika muziki wa Singeli alikuwa Kilaka. Sema sasa hivi marehemu yule.
Yeah.
Ndo alikuwa yeye, afu na yeye yani kwamba yeye nilikuwa naenda kwake kupitia Nguto.
Okay.
Kwa hiyo ndo producer wa kwanza sasa ndo narekodi nyimbo ya kwanza. Nikarekodi na nyimbo zingine kama 3. Yeah. Ndo nikaanza kurekodi na maproducer wengine tofauti. Wapo ila siwezi kuwataja wote, siwezi kuwamaliza.
Sawa. Tukio gani ambalo lishawahi kukutokea kwenye muziki, yani kwenye harakati zako za muziki, yani kuna tukio ambalo ushawahi kulipata kwa sababu ya muziki ukasema da, muziki unapoelekea, yani maybe ukakufanya utake kutamani kuacha muziki au ukakurudisha nyuma na spidi zako za muziki, anatamani kujua.
Mimi ninachotaka nikujibu hapo kwamba changamoto zipo. Kutoka na hii changamoto yangu mimi inahusiana kama katika kwenye masuala ya sehemu za show. Tukiwa tunaenda sisi ambao hatujulikani sisi.
Ushawahi kushushwa labda siku umeenda?
Yani kuna changamoto zile, yani kama ukiwa umefika wewe si msanii bwana, unaweza kutoka na kuita mwanao bwana njoo kwenye show, umeona?
Yeah.
Na wewe unajua unaimba, afu pale unakutana na wasanii wengine sasa.
Ndio. Kibao.
Hasa kata ukikutana na wasanii wengine sasa wewe pale unakuwa kama kuna vitu fulani hivi yani hata kama ukiwa unaenda kwenye stage yani kuna jamaa mmoja hivi niliingiaga kwenye stage moja hivi, mimi nataka niimbe, ilikuwa sehemu moja hivi.
Wapi? Alafu nyinyi sasa mimi yaani mbona ameweki wazi? Hiyo show ilikuwa wapi? Wapi?
Hiyo show ilikuwa hiyo acha kwanza.
Sema sasa wapi hiyo show ilikuwepo?
Hiyo show ilikuwa kama sikosei ilikuwa wapi huku? Buza.
Buza.
Kama sio Buza, Buza ndio nahisi.
Ulishushwa ilikuwaje?
Yaani hiyo ilikuwa tumeenda pale, umeona kuna nilikuwa nenda na mwanangu, kulikuwa na kijambo fulani. Ya, nimeenda pale nimetulia bwana, msanii anataka kuimba. Nafika kwa DJ, DJ naye anakufukuza. "Wewe bwana tulia kwanza." Yaani kama anajiona yani nikasema bwana, afu kaenda wasanii wakubwa wakubwa afu ile hamna ile gashi gashi, yani kama kuna vitu fulani hivi yani ile si unajua.
Ah, okay. Da. Eh bana, ma DJ au sio bwana, acheni kuwavimbia wasanii. Msanii anataka kupanda kwenye jambo lake, DJ unamfukuza. Kwa upande wako Phantom, wewe vipi? Changamoto gani ushakutana nayo kubwa? Yaani tukio ambalo da ulivyokutana nalo ukatamani hata mziki uache kabisa.
Bado sijakutana na changamoto kubwa kutokana ndo naanza yani. Bado changamoto kubwa sijakutana nayo, ila nahisi zote ni zipo hizo mbeleni huko.
Au sio? Okay, sawa. Kwenye mitandao ya kijamii au sio bwana, mashabiki ambao wanawatazameni sasa hivi kupitia Kwaro TV, mtu akitamani kukufuatilia au sio bwana, au kukuhitaji kwenye jambo lake fulani au sio bwana, jinsi gani ambavyo anaweza kukupata kwenye mitandao ya kijamii Senegal?
Mimi hapa TikTok natumia Yuzo Msenegali. Ya mpaka YouTube hivyo hivyo tu.
Yuzo Msenegali.
Msenegali.
Kwa mtu akiingia pale nini anakuta maelekezo yote yako pale kuhusiana na Yuzo.
Ila shida iko vipi?
Yeah.
Yaani katika hizo nyimbo ambazo nakwambia nimetoa zile, huwezi amini, yani kwamba nyimbo zangu nyingi bado sijazipandisha
Ndio.
Digital platform. Kwanza mnaelewa nini maana digital platform? Yaani ukisikia digital platform unaelewa ni nini?
Kama msanii hapo sasa inatakiwa tueleweshe kama.
Wewe hapo na digital platform unaelewa?
Hamna, sielewi chochote.
Eh? Na wewe chochote? Sawa. Yaani kiufupi kwamba digital platform ni platform ambayo nyinyi wasanii au sio bwana, unavyoona wasanii wenzenu ambao wapo kwenye mainstream, Iris, akina MC Zo, sijui nani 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 nani, kuna digital platform ambazo wasanii wanaweka nyimbo zao, au sio bwana?
Yeah.
Yaani kwamba leo hii Yuzo Msenegali ukiachia kazi, Phantom ukiachia kazi, unaiweka kwenye digital platform, manake mashabiki zako wataipata kazi yako kule. Kwa hiyo it means kwamba mkitoka hapa leo au sio bwana, kupitia Kwaro TV inabidi mfuatilie nyinyi kama wasanii muwe na digital platform zenu. Sio, unanielewa mzee wangu? Hivyo. Phantom kwa upande wako, mtu akitaka kukufuatilia kwenye Instagram, TikTok na mitandao mingine anakupataje mtu?
Bwana, mi Facebook unatumia hilo hilo jina kama nilojitambulisha Phantom Bashau.
Yeah.
YouTube unapatikana kwa jina hilo hilo Phantom Bashau. Hata TikTok unapatikana kwa jina hilo hilo Bashau.
Yeah. Phantom. Bana, hii ni kutoka Sobibo na hii hapa ni Kali ya Kitaa Season 2. Nilikuwa na wakali, nilikuwa napiga nao story mbili tatu kuhusiana na mziki ambao wanafanya. Umesikia mambo mengi, umesikia story nyingi sana, lakini pia utasikia mziki mwingi sana kutoka kwao. So cha kufanya ni kwenda kudondosha komenti zako pale, au sio bwana, kwenye ukurasa wetu wa Instagram, TikTok pale, au sio bwana, kusema ni nani ambaye ni mkali kati ya hawa washikaji ambao leo niko nao hapa maeneo ya Sobibo Kiwalani kwa Gude. Niko na Phantom, niko na Yuzo Msenegali, au sio bwana, mashavu ya kutosha kabisa kwa mwanangu Black Master Outfit, au sio bwana.
Kali ya Kitaa. Kali ya Kitaa.
Yes bana, time hii hapa cha kufanya tu ni kudondosha comment zako kwenye Instagram, kwenye TikTok pale Kwaro TV, lakini pia cha kufanya ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na burudani ambazo sisi tutakuwa nakuletea. Bana, hii ni sehemu ambayo tunaenda kutafuta nani mkali kutokea hapa Sobibo Kiwalani kwa Gude. Niko na Phantom, niko na Yuzo Msenegal right now, na DJ yuko pale atagonga midundo, utasikia rhymes, utasikia melody kali kabisa kutoka kwa wakali hapa kutoka mitaa ambayo sisi enzi hizo babako na mamako walikuwa wanakazaga kuja kucheza. Hii ni Kwaro TV, mimi ni Hyperman Mazing Zone kwenye Instagram, kwenye TikTok. I got you when you got me. Yuzo Msenegali, twenzetu mwanangu.
We.
Ona na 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 na. Senegali hapa wewe. Yuzo hapa. Anaitwa Kwaro.
Taarifa na burudani.
Sasa unawaza nini? Wewe si uliona tamu dunia, muda wote we uliwaza kuzini, habari ya ibada hukutaka kusikia. Da, we mwenzangu sijui hata dini gani, swala hata moja kuna hata uliozulia, so msikitini wala so kanisani, muda wa ibada wendo kwanza unagizabia, yeti sijui utamweleza nini Mungu wako pale itapofika siku yako. We kumbuka kwa kuna leo na kesho, leo furaha ila kesho kutwa we ina maana kilio. Oh, yeah. Anaitwa Kwaro. Oh, we ina maana kilio. Yeah. Watoto wa Sobibo, sikiliza. Nini shida mapenzi na kupenda na siwezi kukuficha my dear. Da, sambona unanipa simanzi, sina furaha muda wote tunalia. Ah, si ungesema kama unipendia, mbona mambo yasingekuwa mengi mwa. Ya nini uniumize vibaya na unajua nakupenda mpenzi. Da, yale mapenzi ya kunitadia, ni sifa nyingi unanisifia kitandani, leo siyaoni yote yamekimbia. Da, jamani nalia na mengi, minalia na mengi, wanangu nalia na mengi, minalia na mengi. Bado anaitwa Kamsante, mwanangu Msizwa, sema sina baya, Sina baya, we picha zako nazo posti na zilaiki, sina baya, oh, sina baya, sina baya. We picha zako nazo posti na zilaiki, sina. Eti we si ulisema badani hatuachani, sasa mbona sikoni tena machoni, ukazua tafarani, kisa kionekani, ukanichiti life life hasara, siso kwa ubaya, la nimekukumbuka tu kwa wema, nimekumisi ile mbaya, natamani turudiani, ila nashindwa sema, eti na zile picha we picha nilizopiga mimi na wewe, nasikitika tika, we leo nimebaki mwenyewe, sio kwa ubaya, sina baya. Anaitwa Kamtante Wizijoke.
Kali ya Kitaa. Kali ya Kitaa.
Nakubaliana na we Mazingi Mzungu. We jamani, kumbe mapenzi analiza, mi sikujua, sikujua. Limpa moyo cha ajabu leo ananiacha, mi sikujua, sikujua. We jamani, kumbe mapenzi yanaumiza, mi sikujua, sikujua. Lipa mapenzi cha ajabu kaniacha, mi sikujua, sikujua. Sema kumbe mapenzi mchezo wa hisia bwana, uwe ukipenda sana unaweza ukapenda mwisho ukachwa kisa papa. Mama mimi nalia naye mpenda nipendi, kuna muda nafikiria kichwa kina mambo mengi. Uwe mapenzi wanangu bila shilingi unaweza ukalalaba na ukaitwa mlevi bado. Anaitwa Kwaro Wizijoke. Uwe nasema nalia hii, nalia oh, nalia hii, watoto wa Sobibo, nalia hii, nalia oh, nalia hii. We Msolopa mi nalia oh, nalia hii, nalia. Anaitwa Kamtante. Eti kweli mama ni mama, hata awe mdogo ni mama yako. Alipambana pambana kwenye laana shida, we ulipo yupo. Eti kweli mama ni mama, hata awe mdogo ni mama yako. Alipambana mpambana kwenye laana shida, we ulipo yupo. Kwaro eti leo samani ya mama uoni, lichako kweka tumboni unampa matusi ya nguoni. Wameshasahau ashakubeba mgongoni, ashakupeleka shuleni mpaka mausipita. Au ndo hivyo dunia da tandawazi usasa, tunazalau wazazi kisa pesa, eti kisa umekuwa star ndo nyumbani utakikanyaga, mamako akipiga simu pokei. Nasema ila kumbuka bado kidogo. Anaitwa Kamtante, nipe bado. Sikiliza we, so kwamba sitaki kupenda na kataa, watoto 2000 kitambo alishapaga, takwambia nakupenda na kongopea, we kumbe akupendi tu kwa kuwa nafuata hela. So kwamba sitaki kupenda na kataa, watoto 2000 kitambo alishapaga, takwambia nakupenda na kongopea, we kumbe akupendi tu kwa kuwa nafuata hela. Eti ndo maana nalia maumivu, maumivu, ye kinachoniliza maumivu, eti mwenzenu nasikitika maumivu. Anaitwa Baba Tito mwanangu Jeje, bado kidogo, bado nipe bado, mwanangu Msolopa Dundo, kwa heshima sana. Bado we nasema nakupenda leo, nakupenda kesho, nakupenda jana, nakupenda leo, chunga tusije kuachana, nakupenda leo, nakupenda kesho, nakupenda jana, nakupenda leo. Bado bado. Anaitwa Kamtante, anaitwa Masiaga, mwanangu Mpemba, nipe kidogo. Sikiliza. Ona na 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 na. Oh mama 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 mama.
Taarifa na burudani.
We, si ungesema unipendi mimi ningejua kuliko na nilazimisha upendo. Mwenzangu ulijua unanipenda kumbe unaniongopea.
We una mbovu skendo, muda wote unalalaba vibaya, we unafanya malaya uoni haya, kwayo naunifanyia roho mbaya, mwenzako sijazoea. Sikia nini? We kichwa kinaenda lesi sababu ya mapenzi, mwenzako nakupenda sana, we unipendi, nahisi uchizi au kisa shilingi, nalazimisha kupambana ili nifosi mama shanikataa, unaishi Mbagala nkiwala niumisha kimbia stori na miuna maumivu kala na kupenda mdada au kisa we ni mzuri umeshasifiwa unaugulia, bado sijapona maumivu mwenzenu naugulia, mvumilivu rambivu na kula mbichi ona naugulia, bado si anaitwa Kwaro, anaitwa Mazingzong, we Alisuza, we mama we, anaitwa Kamtante, nipe bado babake na Tito, nipe kidogo Kamtante, sikiliza hiyo we si ulisema we nami tunapendana, si ulisema we nami mpaka kiama, si ulisema wakufana kuzikana, sawa tunaenda wote humo. Si ulisema we nami tunapendana, si ulisema we nami mpaka kiama, si ulisema wakufana kuzikana, sawa ila mwenzako sina kitanda, sina godoro, kula yangu tunakula vipolo, sishitabata sinza kali yako minipoloti msela nao. Sikiliza, sina kitanda, sina godoro, we kula yangu tunakula vipolo, sishitabata sinza kali yako minipoloti msela na uzalo. Aniambie, niahidi utanipenda, niahidi utanilizia, niahidi utanipenda, moyo wangu upate tulia, mi upone majera, niahidi utanipenda. Anaitwa Kwaro, niahidi utanilizia, niahidi utanipenda, moyo wangu upate tulia, zile ahadi nilizokuambia tajitahidi kutimiza, da japo kwa bosi nimezingua, sabu ya juzi sijaipeleka. Sikiliza, eti bodaboda inataka wese na mfukoni sina peche, yani michoro michoro shazululo kotemeke mpaka labuza Manzese mpaka tumolo na peche. Sikiliza, ni ahidi utanipenda, tunaimba kwa sauti, ni ahidi utanilizia, ni ahidi utanipenda, we moyo wangu upate tulia, ye dada we, ni ahidi utanipenda, ni ahidi utanilizia, ni ahidi utanipenda, moyo wangu upate tulia. Anaitwa Kamtante, mwanangu Msizo, watoto wa Sobibo,
Kali ya Kitaa.
watoto wa Kiwalani moja. We.
Okay. Noma sana, noma sana, noma sana bana. Umeweza kuona uwezo wa Yuzo Msenegali bana, umesikia ngoma nyingi sana, umesikia flavor ya tofauti kabisa. Bana, watoto wadogo mkae mkao kabisa, kwa sababu huyu ni mkali mwingine ambaye anatokea Sobibo, Yuzo Msenegali. Cha kufanya tu ni kudondosha comment yako hapo kwenye Instagram, kwenye TikTok Kwaro TV. Dondosha comment yako kama unakubali huyu ni mkali. Cha kufanya ni kudondosha comment, usisahau kurepost hiyo video ili iende viral duniani, Singeli to the world wide, tumpokee Yuzo Msenegali.
Kwaro TV, taarifa na burudani.
Sikiliza. Sikia hii. Sikia. Katikati piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Watoto wa Sobibo piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. We jamani bongo jau bongo noma we bongo michosho.
Wanangu wana force, we wale kwa jasho, alamkuiba, alamkukaba, we tangu toto, misimjui baba, mina pambana kivyangu, msingi kipaji changu, we kesho niwe na kwangu, minipate kazi yangu. Zigia. Zigia. Oya, nilifosi kila kona kusaka pesa kila upande, ili nije kuwa bosi nikitoka na bibi mimi vimbe, ila bado sijatoka na ndo zinazofanya nikonde, mawazo yakanifanya mimi nianze kunywa pombe, niwe hatari niwe silali, ila bado napambana mvua jua kali, bila kujali watu hatari, usiku mkali sisi tunasaka mali. Piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Anaitwa Baba Tito. Sikiliza. Haya, twende kibegi changu kione mbali kukigusa nonono, hata nikeka mezani usitie mkono, kuna vitu hatari, perfume cheni na dodo. Haya, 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 twende kibegi changu kione mbali kukigusa nonono, hata nikeka mezani usitie huo mkono, kuna vitu hatari, perfume. Sikiliza.
Kali ya Kitaa.
Haya, twende kibegi changu kione mbali kukigusa nonono, hata nikeka mezani usitie huo mkono, kuna vitu hatari, perfume cheni na dodo dodo. Oya Kwaro, usiulize kuna nini kwenye kibegi, usiulize kuna nini kwenye kibegi, twende usiulize kuna nini, twende usiulize kuna nini. Sikia. Subira yangu mimi nilisubiri ili uwe wangu usije nikatili, kumbe mwenzangu we ukusubiri, ukushika moja ukashika mawili. Subira yangu mimi nilisubiri ili uwe wangu usije nikatili, kumbe mwenzangu we ukusubiri, ukushika moja ukashika mawili. Zile ahadi ma ulizonipa, unaongea na mimi huku nacheka, usiku ndoto mbaya na weweseka, kumbe hakuna mapenzi au kisa nakupenda sana, ndo maana unafanya visa mimi niumie. Mwenzako mi bado kijana, najipenda sana, basi moyo wangu niachie. Au kisa nakupenda sana, ndo maana unafanya visa mimi niumie. Mwenzako mi bado kijana, najipenda sana, basi moyo wangu mimi niachie. Sikia. Mwenzako moja haikai, wala mbili haikai, hata sometime navuta dry, nimekuacha furahi ila bado shangai, ulipondoka cha ajabu ukaniaga bai. Mi moyo wangu nakupenda wewe, ila we mwenzangu shampata mwingine, we umeniacha peke yangu, mi niishi mwenyewe. Fanya urudi, mi siwezi bila wewe, mi moyo wangu nakupenda wewe, ila we mwenzangu shampata mwingine, we umeniacha peke yangu, mi niishi mwenyewe. Fanya urudi, mi siwezi bila wewe. Anaitwa Kwaro TV.
Taarifa na burudani.
Twende wisijoki. Sikia. Sikia. We mwanangu nenga vuta kiti sogea, nataka nikupe story leo nikutasongea tena, tega sikio maana nakupa umbea, kilichonikuta kule mpaka nikakimbia. E bwana, huko Songea kuna mademu wakali, ukiomba jegeto wala hata kinauli, anakuja kwa miguu hata kama ni mbali, mguuni na kikuku, kiunoni na shanga mbili. E bwana, mbona hatari, mi wala sikujali. Nilipeleka spako kwa watoto wa 2000, wananiona lijali, kidume jasiri, napiga miguu yote hata nikiwa kwa mbali, mishia najikubali. Sikia. Haya, haya, haya. Sikiliza. Wesema kuanzia leo mapenzi sitaki tena, tunapendana leo, kesho kutwa na kutema. Ushemeji ushemeji, mwisho wa siku kazimata. Bora nipende mziki nitaweza kuja kuwa ona chama. Natamani kuoa ila pesa sina, maana ukiwa una hela watakugongea. Bora niwe bachela, furaha itasogea. Ni mwenzenu maisha na mziki, we jamani, mimi napenda mziki. O jamani, maisha na mziki, mi mwenzenu mi napenda mziki. We Sobibo, maisha na mziki, Mi mwenzenu mi napenda mziki mimi. Sikia. Oya, kuna siku nipo geto, mimi napata washawasha, mara simu ikaita ya mtoto wa Tabata, anataka kuja geto, ikabidi mikumfuata. Ile kufika geto, mtoto akaanza kujing'ata, nami sikuuliza, nikajua mtoto kautaka bwana we, mimi nikampatia. Mara ghafla analia, mara kanikumbatia, mara akaniambia, Phantom mimi nakupenda japokuwa we una kibamia. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto we mwanangu, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto. Oya, kuna siku nipo geto, mimi napata washawasha, mara simu ikaita ya mtoto wa Tabata, anataka kuja geto, ikabidi mikumfuata. Ile kufika geto, mtoto akaanza kujing'ata, nami sikuuliza, nikajua mtoto kautaka bwana we, mimi nikampatia. Mara ghafla analia, mara kanikumbatia, mara akaniambia eti Kwaro mimi nakupenda japokuwa wewe una kibamia. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto we mwanangu mazingzong, kampa moja kampa mbili, na mtoto anataka tena na tena na tena. We mwanangu Tiago kampa moja kampa mbili, na mtoto anataka tena na tena na tena. Sikia hii, sikia.
Kali ya Kitaa.
Oya, kuna siku nipo skani bwana, mimi navuta zangu ntumu, mara simu ikaita tena ya mpenzi kurusumu, eti anataka tena ule mchezo, nimempa jana ila naona dizo. Tulikutana Kitamba, nikaomba namba, dada akanipa na mchezo akanigea, akanifagilia, akanipenda jinsi nilivyo msela. Ndio maana kwake siwazi mimi namwagaga miela, kanipenda mwenyewe, taniacha mwenyewe, mimi kwake siwazi, akinichiti atajua mwenyewe. Sikia haya, sema kanipenda mwenyewe, taniacha mwenyewe, mimi kwake siwazi, akinichiti atajua mwenyewe. Sikia haya we, haya we, haya we, haya we, haya we. Badilika kidogo tukanyage DJ, badilika. Sikia. Sikia hii. Sikiliza. Oya kati kati piga, we piga na piga. Oya twende piga, oya twende piga, we sobibo kati piga. We piga unapiga, we piga unapiga, we piga unapiga. Kati kati sijasikia milio, sijasikia mirusi bado sijasikia milio. Watoto wa Sobibo sijasikia milio, sijasikia mirusi, sijasikia milio. Ndio maana nasema miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Ndio maana nasema piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Watoto wa Sobibo piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Watoto wa Sobibo piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Oya, niliposikila kuona kusaka pesa kila upande, ili nije kuwa bosi nikitoka na bebe mimi vimbe, ila bado sijatoka na ndo zinazofanya nikonde, mawazo yakanifanya mimi nianze kunywa pombe. Niliposikila kona, sikia. Oya, niliposikila kona kusaka pesa kila upande, ili nije kuwa bosi nikitoka na bebe mimi vimbe, ila bado sijatoka na ndo zinazofanya nikonde, mawazo yakanifanya mimi nianze kunywa pombe. Tunarudia hii. Sikia. Sikiliza.
Taarifa na burudani.
Oya, niliposikila kona kusaka pesa kila upande, ili nije kuwa bosi nikitoka na bebe mimi vimbe, ila bado sijatoka na ndo zinazofanya nikonde, mawazo yakanifanya mimi nianze kunywa pombe. Niwe hatari, niwe silali, ila bado napambana mvua jua kali, bila kujali watu hatari. Usiku mkali sisi tunasaka mali, piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Watoto wa Sobibo piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. Watoto mafyoso piga miziki yao, miziki yao, kanyaga miziki yao. We Sobibo City piga miziki yao, miziki yao.
Miziki inalia sana. E bana, hii ni performance ndogo sana ambayo umeweza kujionea Au sio bana, kutokea pande hizi hapa za Sobibo, Kiwalani kwa Gude, hao ni wakali ambao wanawakilisha pande hizi hapa na ndo wakali wameweza kutufungulia session yetu ya kwanza ya season 2 ya Wakali wa Kitaa. Hawa ni wakali ambao wanawakilisha pande hii hapa Kiwalani kwa Gude. Tuko na Phantom, tulikuwa na Yuzo Msenegali. Bana, cha kufanya tu wewe shabiki yetu ambaye unatufuatilia since day one kupitia pale kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube pia Kwaro TV, cha kufanya ni kwenda kudondosha komenti zako na kusema kati ya washikaji hao wawili nani ni mkali, yupi ambaye amekukosha kinoma noma. Mimi naitwa Hyperman Mazingzong, tukutane muda na wakati kama huu siku nyingine tena kwenye Kwaro TV. I got you, you don't got you me. All right.